Mimi naitwa Abdalla Mohamed Mawimbi, nipo mtaa wa Zavala, kata ya Buyuni. Kuna kituo cha afya ambayo kimejengwa hapa. Baada ya kituo cha afya wanadai kwamba hii ni zahanati. Tunashangaa sisi wazee wa huku au wakazi wa Zavala, itakuwaje? Tunajua kituo cha afya, leo tunaambiwa inajengwa zahanati. Hiki kitu kidogo kinatushangaza, kwa nini watufanyie hivyo?
Twende.
Naitwa Pili Saidi Mbwela, mkazi wa Zavala, kata ya Buyuni. Katika mikutano tulitangaziwa kuna kituo cha afya Zavala na amaunti tulitarajiwa milioni 440, 450 kwa ajili ya kituo cha afya, lakini leo hii tunashangaa tunakuta tunatengenezewa zahanati. Kwa kweli tunasikitika sana viongozi wetu, kwa kuwa mnatudanganya wananchi, na hicho kitu bado hatujajua. Tunaomba tu huko juu, ngazi za juu, mtu angalie kwa hilo.
Labda kitu gani ambacho mmestuka? Kwa nini iwe kituo cha afya kijiko? Kwa nini iwe zahanati kwenye kituo? Wametoa sababu gani?
Tumestuka kwa sababu kuna makaratasi yamekuja ya aina mbili. Mimi nikiwa kama niko hapa katika kuangalia jengo nililoliona ni milioni 450 kwa niaba ya hicho kituo cha afya, lakini baadaye nalitoa karatasi ya milioni 160 kwa niaba ya zahanati. Hicho kitu kimetushtua wananchi.
Labda umewahi kuongea na diwani ambaye kwa nini atoe sababu kwa nini kituo kimebadilishwa kutoka kwenye zahanati kwenda kwenye afya.
Tumeongea na diwani, diwani yeye mwenyewe amesema yeye mwenyewe anashangaa, yeye anajua kituo cha afya.
Sitaki niseme mwenezi.
Wewe weka mtu wa kawaida.
Kuja tubadilishe location. Twende pale pale. Twende pale.
Sasa mkae kwenye eneo lenyewe lionekane.
Chiku Salumu Lutambi, mwenyekiti serikali ya mtaa, mtaa wa Zavala. Kwanza kabisa niwakaribisha waandishi wa habari na mjisikie mko katika mtaa wa Zavala kwa kazi ambayo tayari tumeianza. Jambo la kwanza kabisa napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi nzuri, watoto wa mjini wanasema anapiga mwingi, pamoja na shule, pamoja na mambo yote. Kwa kweli wanazavala tunamshukuru kwa sababu tumepokea pesa milioni 450 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya mtaa wa Zavala. Mtaa wa Zavala ni kati ya mitaa minane kata ya Buyuni, na kwa malengo ya Chama cha Mapinduzi kila kata ni lazima iwe na kituo cha afya na zahanati. Tunamshukuru mama sana kwa sababu kituo cha afya tumekipewa kwenye mtaa wa Zavala. Tunaendelea kusimamia, wameanza ujenzi pamoja na changamoto iliyopo ya kisiasa kwamba wanahitaji labda kuboresha zahanati kwanza, alafu baadaye kijengwe kituo cha afya, ila najua na ninaamini kituo cha afya kitajengwa Zavala kama kilivyokusudiwa, na wananchi wangu